Hii ni Kikoo Media, nikusihi sana mdau wangu kuendelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila wakati. Karibu mdau wa Kikoo Media popote pale ulipo, tukaangazia taarifa ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo, na moja kwa moja ni kusihi sana endelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tunakuletea hapa ndani ya Kikoo Media. Karibu na makala yetu leo, tutajadili dalili za mtu aliyechukuliwa nyota yake. Kuchukuliwa nyota ni dhana inayojulikana katika jamii nyingi za Kiafrika, ambapo inaaminiwa kuwa mtu anaweza kuibiwa au kuchukuliwa nyota yake na wengine kwa kutumia nguvu za uchawi au ushirikina. Nyota katika muktadha huu inahusishwa na mafanikio, kipaji, bahati pamoja na mvuto wa mtu. Watu wanaoamini kuwa wamechukuliwa nyota mara nyingi wanaripoti mabadiliko makubwa katika maisha yao, kama vile kupoteza mafanikio, kupungua kwa mvuto katika jamii au kuhisi kuzorota kwa maendeleo yao binafsi. Makala hii tutaangazia dalili zinazohusiana na mtu aliyechukuliwa nyota yake, mambo muhimu ya kuzingatia na mapendekezo ya jinsi ya kukabiliana na hali hii kulingana na imani za jamii na mapendekezo ya jinsi ya kukabiliana na hali hii. Dalili kuu ya mtu aliyechukuliwa nyota yake. Moja ni kupungua kwa mafanikio ya ghafla. Moja ya dalili maarufu zinazohusishwa na kuchukuliwa kwa nyota ni kupungua kwa mafanikio ya ghafla. Mtu ambaye alikuwa amefanikiwa katika masomo, biashara au ajira anaweza kuanza kupambana na changamoto zisizoelezeka. Kwa mfano, mfanyabiashara ambaye alikuwa akipata faida kubwa, ghafla anaweza kuona biashara yake inazorota bila sababu za msingi za kibiashara. Hii inahusishwa na imani kwamba nyota ya mafanikio yake imechukuliwa. Mbili ni kupoteza kipaji au ujuzi wa asili. Mtu aliyechukuliwa nyota anaweza kuanza kupoteza kipaji chake cha asili au uwezo wake wa kufanya vizuri katika eneo fulani. Mfano, mtu ambaye alikuwa msanii mzuri, mwanamichezo mahiri au mzungumzaji mwenye mvuto anaweza ghafla kuanza kushindwa au kufanya vibaya katika nyanja hizo, na kupoteza kwa kipaji kunaweza kuwa dalili ya kwamba nyota ya mtu imechukuliwa kwa njia za ushirikina. Tatu ni kuota ndoto za kutisha au ndoto za kushindwa. Ndoto zinachukuliwa kwa uzito katika mila na tamaduni nyingi za Kiafrika. Mtu anayeaminiwa kuchukuliwa nyota mara nyingi huota ndoto za kushindwa, kufukuzwa au kufuatwa na watu au wanyama wa ajabu. Kwa mfano, mtu anaweza kuota mara kwa mara akipoteza mali zake au kufukuzwa katika sehemu ya mafanikio yake. Ndoto hizi zinaonekana kama ishara kwamba nyota yake imeathiriwa na nguvu za giza. Nne ni kupoteza mvuto na heshima katika jamii. Dalili nyingine inaweza kuathiri kuchukuliwa kwa nyota ni kupoteza mvuto na heshima katika jamii au mahala pa kazi. Mtu ambaye alikuwa na uhusiano mzuri na watu wengine anaweza ghafla kushuhudia uhusiano huo ukivunjika na kupoteza mvuto wake mbele ya watu. Kwa mfano, kiongozi mwenye mvuto anaweza kukosa ufuasi au kuhisi kuwa jamii imemkwepa. Tano ni kuzorota kwa afya bila sababu za msingi. Watu wanaoaminiwa kuchukuliwa nyota wanaweza kupatwa na matatizo ya afya ambapo hayaelezeki kisayansi. Watu wanaoaminiwa kuchukuliwa nyota wanaweza kupatwa na matatizo ya afya ambayo hayaelezeki kisayansi. Hali kama vile uchovu wa kudumu, maumivu ya mwili au magonjwa yasiyopona kwa urahisi yanaweza kuonekana kama dalili za kupokonywa nyota yake. Imani za jadi zinaamini kwamba nyota ya afya na ustawi wa mtu inaweza kuathiriwa na nguvu za giza. Sita ni kushindwa kupata maendeleo ya kimaisha. Mtu aliyechukuliwa nyota anaweza kuhisi kushindwa kufanya maendeleo yoyote yale katika maisha yake licha ya juhudi zake anazozifanya. Hii inaweza kuonekana katika kushindwa kupandishwa cheo, kupata mafanikio ya kibiashara au kushindwa kumaliza miradi yake muhimu. Hali hii inachukuliwa kama ishara ya kuingiliwa kwa nyota yake.
ya maendeleo. Saba ni kupoteza ujasiri au kuwa na hofu isiyo ya kawaida. Mtu ambaye nyota yake imeathiriwa anaweza kupoteza ujasiri wa kufanya mambo ambayo awali alikuwa akiyafanya kwa ujasiri. Anaweza kuanza kuwa na hofu ya kushindwa, kutokuwa na uhakika au hata kuhisi hatari isiyoelezeka inayomfuatilia. Hofu hii mara nyingi huchukuliwa kama ishara ya kushuka kwa nguvu na nyota yake. Dalili zingine ni kama kutokuelewana na watu wa karibu, migogoro ya ghafla na familia au marafiki inaweza kuonekana kama ishara ya kuathiriwa kwa nyota. Kukosa bahati katika shughuli zako. Kila mara mtu anapojaribu kufanya jambo, mambo huenda kombo bila maelezo ya msingi. Pia ishara hii inaweza kuonekana ni kuchukuliwa kwa nyota. Kuhisi upweke au kukataliwa. Mtu anaweza kujihisi amekataliwa na jamii au kupoteza marafiki wake ghafla. Uchunguzi wa kisayansi. Ni muhimu kuchunguza kwa kina mabadiliko katika maisha ya mtu kabla ya kufikia hitimisho kwamba nyota yake imechukuliwa. Vipimo vya kiafya, tathmini ya kisaikolojia na uchunguzi wa mazingira vinaweza kusaidia kutambua chanzo cha mabadiliko hayo. Imani za kitamaduni. Kuchukuliwa nyota ni kama inavyotokana na imani za kitamaduni. Ni muhimu kuelewa muktadha wa tamaduni husika ili kufafanua na kushughulikia suala hili kwa njia inayokubalika kijamii. Tafuta ushauri wa kitaalamu. Wataalamu wa afya wa akili, madaktari wa tiba za mwili na wataalamu wa saikolojia wanaweza kusaidia kutathmini hali ya mtu anayeonyesha dalili za kuchukuliwa nyota. Kudumisha mazingira ya hali chanya. Kuhusiana na watu wenye mitazamo chanya na kushiriki shughuli za kuleta furaha kunaweza kusaidia kuboresha hali ya mtu anayeamini kuwa nyota yake imechukuliwa. Kutafuta ushauri wa familia na jamii. Jamii na familia inaweza kusaidia kwa kumpa mtu msaada wa kihisia na kiroho ili kurejesha hali yake ya kawaida. Dalili za mtu aliyechukuliwa nyota ni dhana inayohusishwa na imani za kitamaduni na mila za jamii. Dalili kama kupungua kwa mafanikio, kushindwa kwa ghafla na kupoteza kipaji zinaweza kuhusishwa na mabadiliko ya kisaikolojia au mazingira. Ni muhimu kuchukua hatua kwa kina na ushirikiano na jamii, wataalamu na imani zinazohusiana ili kumsaidia mtu anayeamini kuwa nyota yake imechukuliwa.